Ambazo zinaikabili sekta yetu ya elimu hasa katika kipindi hiki cha mitihani, kuna swala la utoro wa wanafunzi, lakini kubwa kuliko yote ni swala la wazazi kuwakatisha tamaa wanafunzi na kuwaambia wasiweze kufanya vizuri katika mtihani wao. Swala hili limechangia kwa kiasi kikubwa kuvunja moyo wa wanafunzi, kwa sababu kama unavyojua mlezi wa kwanza katika familia ni mzazi. Kwa hiyo anapomwambia mtoto asiende kufanya vizuri, watoto wengi wanakuwa wakitii amri za wazazi wao na kwenda kufanya vibaya mashuleni. Kwa hiyo wanaweza kufeli katika mtihani wao wa mwisho. Lakini swala hili pia limekuwa likiwakatisha wanafunzi pamoja na walimu tuseme tamaa. Kwa mfano, walimu wanafanya jitihada za kuhakikisha wanafunzi wanafanya vizuri, wanawapa majaribio, wanawapa mitesti mbalimbali ili kuweza kuwapima, lakini kuwaandaa katika mtihani wa mwisho. Lakini wanapowasikia kwamba watoto wanaambiwa wasifanye vizuri, inawakatisha tamaa katika ufundishaji wao, kwa sababu jitihada zote zinazofanyika, jitihada za serikali zote zinazofanyika za kuhakikisha elimu inasonga mbele, zinakuja zinarudishwa nyuma na wazazi wachache ambao hawana uelewa hasa kuhusiana kwenye swala la elimu. Sasa sisi kama halmashauri tunajitahidi kuhakikisha tunatembelea shule zetu, lakini tunaongea na wazazi, pia tunaongea na wanafunzi pamoja na walimu ili kuwaweka tayari, kuwajenga vizuri watoto kisaikolojia ili waweze kufanya mtihani wao. Lakini pia tunaenda mbali zaidi, tunapobaini wazazi kwa 100% tunapata ushahidi wa kwamba wamefanya vitendo hivyo, huwa tunawachukulia hatua pia. Tuna kesi moja imejitokeza Ngongoro shule ya msingi, lakini pia Miule shule ya msingi, ambapo wazazi wamewaambia wanafunzi wasiweze kufanya vizuri katika mtihani wao.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.